Ni Adil anakwenda kuonana na msanii Sir Jay. Ni ndoto ambayo amekuwa nayo muda mrefu. Mimi Alwatan nitakwenda kukuonyesha kwa namna gani wanakwenda kukutana. Ndugu zangu. Ndugu zangu. Asalamu alaykum. Kwema. Harakati Adil, mambo vipi?
Poa.
Kwema.
Kwema.
Umekuja kumuona Sir Jay?
Eh.
Mbona unaenda huko sasa? Una shida gani?
Sina shida yoyote.
Ndugu yangu.
Niambie mzee.
Safi, salamu alaykum.
Mambo anasema vipi hali?
Kwema. Harakati vipi? Safi, salamu. Twendeni, tumefika bwana, ndo hapa. Ndo hapa. Sawa.
Hapa ndo
Vipi Adil?
Poa.
Umechoka?
Ah ah.
Adil haelewi elewi.
haelewi hadi.
Ah, twendeni basi hivi. Twendeni hivi. Twenzetu Adil. Ah, kuna miwani, vaa basi miwani. Mimi mwenyewe miwani yangu ninayo hii hapa.
Ah, kama hivi.
Ya, tuvae, si ndio? Hivi hivi. Huku.
Huku.
Huku ehe. Mimi mwenyewe nimevaa. Vaa sasa miwani. Mbona hutaki kuvaa?
Mimi sijazoea.
Hujazoea sasa kwa nini umeibeba?
Mimi yani unajua show bwana.
Ah, wana show off. Sawa, sawa. Wacha twende bwana, ndo hapa. Hapa ndo studio kwa kina Sir Jay. Eh, bwana. Karibuni twende tukamuone Sir Jay, mzee wa ndo huyo huyo. Ile nyimbo unaikumbuka?
Eh.
Inaimbwaje?
Huyo Jigidi arasinde mdaka mishale.
Kwa hiyo tukienda unamwimbia kule.
Eh.
Sawa. Sawa.
Nilikuwa naimba kwenye gari.
Haya, sawa, sawa, sawa. Twende. Ulikuwa unaipiga kwenye gari kipindi mnakuja huku?
Eh, eh.
Ah. Ah. Twenzetu. Twenzetu bwana. Hapa Sadamu, hapa ndo wanapotengeneza nyimbo hizi. Hapa ndo studio kwa mzee nani? Kwa mzee Sir Jay. Eh bwana Sir Jay. Twendeni, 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 twendeni. Ah, huyu hapo. Huyu hapo. Hadi umemuona?
Ndio.
Umemuona?
Poa.
Mzima?
Mzima.
Ujambo?
Sijambo.
Kwema kabisa.
Kwema.
Umefurahi eh?
Eh, nimefurahi.
Ah, karibu sana.
Ehe. Uliniambia ukikutana naye tu kwanza unamwimbia.
Eh.
Hebu mwambie kwanza, mwambie kwanza.
Huyo Jigwidi arasinde mdaka mishale.
Ndio huyo huyo.
Ndio naifanya upinzani washangilie sare. Ndio huyo. Wakali Nondo the captain ndio Mwamnyeto. Hivi Aucho daktari wa kuusoma mchezo. Eti Ambundo anadundika kama vitozi.
Huyo huyo. Joka iko hapa. Endelea, endelea.
Mchizi boti.
Ndio huyo huyo.
Na umjui Juma Shabani soda ya Bemba.
Ndio huyo huyo.
Na huyo Feitoto toto ya Zenji toto ya Pemba.
Ebeneza
Meneza Makambo anawajaza mayele mayele mayele. Ah, ndo huyo. Huyo Jizazi Moloko Yesu wa Kongo.
Ndio huyo huyo.
Huyo Yannick Bangala sino Litombo.
Ndio huyo huyo.
Huyo Denisi Nkane Wandakidi. Jobu Jobu. Ai, wanamuita
Wanamuita Diki.
Unajua mpaka huko?
Eh.
Eh, bwana Sadamu, karibu bwana, huyu ndo Sir Jay.
Kwema. Safi kabisa.
Bwana huyu ndo mimi nyinyi familia yangu wote, mimi wote nawafahamu.
Karibuni sana.
Huyu bwana ndugu yangu, nyinyi na nyinyi ndugu zangu. Huyu anaitwa Sadamu ndo uncle wa Adil bwana. Ndugu yangu karibu msalimie Sir Jay bwana.
Shwari mzee.
Fresh.
Au sio? Bado tuko mtaa mmoja.
Karibuni sana.
Ah, mlikuwa mnakaa mtaa mmoja.
Tunakaa mtaa mmoja.
Mpaka sasa hivi.
Sasa kama kabisa.
Sasa hivi amekuwa star, Sir Jay amekuwa maarufu.
Karibuni jamani.
Sawa, Adil, njoo tukae kwanza hapa, njoo tukae kwanza hapa tusubiri tu play vitu, tuwashe ngoma hapa, si ndio? Unaweza kuimba leo tukutengenezee wewe uimbe na wewe?
Najua lakini najua yani kidogo kama nusu ile kama
Ah, okay. Kuna verse ulikuwa unataka kuziongeza kwenye ndo huyo huyo.
nini?
Kuna mistari ulikuwa unataka kuiongeza pale.
Ah,
Kuna mistari yako ya kuiweka pale kwenye ndo huyo huyo.
ndio.
Utaiongeza baadaye.
Namjua sisi shiongeza nikashaongeza.
Ah.
Yakuba Sonyi kamtoka mwaka Azizi Kimbuki na Bemchi.
Safi sana, safi sana.
Kashaongeza mwenyewe kumbe.
Eh, kaongeza.
Ah.
Afu kaeka ukimpita Lomalisa faulo.
Ah. Ingine ya Morrison umesahau.
Mimi nimesikiliza lakini sijaisikiliza.
Ah,
Si unajua ile ya Yakuba Sonyi ile.
Bado ile nyimbo yako hujaibadilisha, si tulivyoisikiliza. Lakini kuna Yanga Day mimi nilikuwa Dodoma lakini nimeiangalia.
Umeangalia Yanga Day akiperform. Ah, sawa sawa. Sawa. Sir Jay, kipindi tunasubiri tu play ngoma, unajisikiaje kukutana na Adil?
Naam. Najisikia furaha. Kwanza kachangamka. Kachangamka. Jana nakumbuka wakati tulikuwa na session hapa, tulikuwa Insta live, nikaongea naye pia. Ali request sijui nani ali request, si brother hapa. Nikaongea naye pia. Ni mtu ambaye huwa anafurahi sana tukiwa tukiongea, mchangamfu, alafu ana kitu kikubwa, unajua kushika. So kushika tu, ana perform kwa hype, yani kama ni kitu ambacho anakipenda sana. Kwa hiyo iko ni kitu kikubwa.
Adil, nyie wote mashabiki wa Yanga, safari hii Yanga unaizungumziaje?
Aziz Ki nimemwona Master Key unamuita.
Ndio Yanga wote umeona Aziz Ki?
Yaani Aziz Ki na MVP Big Man, wow. Nakandamiza pasi. Na kuna mzee wa kupandia mpira, kitendawili tega. Nani anatembea juu ya mpira? Ni Bernard Morrison. Simba na Yanga alivyowapiga mbili. Fiston Mayele. Yaani kama anapiga kaisogeza, afu shuti kweli.
Kamfunga Beno Kakolanya.
Mawili peke yake. Yule ni mwamba kutoka Kongo. No brother, the champion is back.
Ndugu yangu unasikia madini?
Noma sana, noma sana. Ya unajua ukimsikiliza yani sio kama mtu ambaye anajifunza, yani mtu ambaye anajua anachokifanya, Yani kitu anachokifanya tofauti na umri wake.
Anajua anachokifanya.
Yani kwa haraka haraka ukimuona huwezi fikiria kama anaweza kufanya kitu kama hiko.
Ndio, ndio sawa.
Yes.
Mimi nizungumze pia na Sadamu huku, ankali wa Adil. Sadamu, kwa shauku kiasi gani Adil alikuwa anakuambia nataka kukutana na Sir Jay? Yaani alikuwa anakusumbua kiasi gani?
Amenisumbua sana. Tena toka siku ile unakumbuka, toka kipindi kile. Yani kila siku ananiuliza, yani jana yenyewe ameshinda dukani, yani anataka tuondoke. Ndio mpaka nikakutumia message.
Wewe bwana vipi huyu amerudi huyu, vipi tukakutana naye kule?
Na mimi mwenyewe nimefurahi pia kumuona Sir Jay.
Sir Jay mtu aina gani? Ngoma yake umeikubali kiasi gani?
Nimeikubali sana. Tena nilikuwa sijui, nimekuja kuijua kupitia kwa Adil.
Kupitia Adil. Sawa sawa, Adil njoo kwanza huku. Adil, eti nini? Unaniambiaje nini?
Nakuuliza unaniuliza nini kujibu?
Unataka nikuulize swali unijibu? Kwa nini ulikuwa unataka kukutana na Sir Jay?
Kwa sababu yani niliona kwanza ngoma nikamwambia Sadamu tu nikakutane naye. Ngoma yake kwani kila time usiku naambia Dodoma nilipofika pale walipowafunga. Si unajua walikuwa walivyoshinda moja walikuwa wananigomeza mimi.
Goli la sako lile la kwanza.
Mimi na kuna ndugu yangu anaitwa Dagash. Nimemwambia hivi atulie, yani goli narudi. Tulivyoshinda moja nikaanza kutetema. Tema nikamwambia Dagash, subiri, no problem brother. No problem. No makambo, no problem. This is Fiston Mayele. Katupia yote mawili. Kwanza umemwona Aziz Ki pasi yake. Kwanza kampiga Mohamed Hussein tobo, tulia bra. Afu anakwambia nani anaiomba?
Tulia brother.
Nani?
Nani anaitaka? Tayari tobo lishaingia.
Mayele, yani Mayele kaenda kukimbilia mpira umepita.
Kwa hiyo baada ya hapo ndo ukawa unacheza sasa ngoma ya Sir Jay.
Yani hapo yani ilivyofika Yanga Day, sisi wachezaji wanaingia nini? Ngoma ikaekwa. Watu wote yani hata Simba walikuwa wanaiangalia, watu waelewi, watu. Wanasema nyimbo nyinyi mnawekewa nyimbo nzuri. Sisi bwana nyimbo zetu hizi.
Wanataka kusema nyimbo za Simba hazieleweki.
Hazieleweki afu yani nyimbo zao sijui vipi. Sisi nyimbo zetu tukizitia ngoma zinapaa tu.
Simba wana mtu anaitwa Dejan Djordjevic, unamjua?
Mlete mzungu, mlete mzungu.
Unamjua?
Umeona kwanza Bangala anamwambia wewe mzungu, hapa ni kwetu Dar es Salaam. Wow. Sasa Benjamin Mkapa Bangala si unamjua anavyopiga pasi. Na Costa hiyo anavyopiga. Pa.
Kwa hiyo unamzungumziaje Dejan?
Dejan. Yaani yeye pale alipofika mechi wanadhani sasa sisi mzungu sisi tumwezi. Umeona Bangala kona tu ile Bangala kamfuata.
Vipi mzungu?
Kamfuata anaambia no way. No way.
Bangala anambia Dejan no way.
Kwanza na yule mimi yani mabeki wote wote safu ya ulinzi yani wametitia kufa. Na yule Jobu Jobu ai wanamuita Diki. Unakumbuka alivyomsaidia Mohamed Hussein? Anamwambia no way Mohamed. No Mohamed Hussein we. Piga tackling.
Sawa. Saje, anakukosha kiasi gani hapo?
Mimi nafurahi sana kumsikiliza. Unajua yani ni mtu unajua yani utimu unakuwa ufichiki. Yani huyu yani kuna ule uyanga kindaki ndaki ndani yake.
Huyo Yanga.
Yani yani mtu ambaye unajua anajisikia furaha anavyoizungumzia Yanga.
Huyo Yanga. Ndio.
Yani ni utimu wa ufichiki.
Ndio.
Yani katika watu ambao unaona kabisa wanaipenda sana timu, yani huwezi kumtoa. Full details.
Ana details zote.
Yani kuna vitu vingine anakupa ambavyo wewe mwenyewe huwezi kufikiria yani. Kwa hiyo hiyo ni kitu kikubwa.
The captain ndo Mwamnyeto. Hivi Aucho dakta kusoma mchezo. Hivi Ambundo anadundika kama bitozi. Wasikimbuki na be mchizi boti. Na umjui Juma Shabani soda ya Bemba. Na uwe Feitoto toto ya Zenji toto ya Pemba. Heri Menesa Makambo anawajasa.
Makambo
Mayele mayele mayele.
mayele mayele mayele.
Ah. Ye Sasi Moloko Yesu wa Kongo. Huyu Yaniki Bangala sina litombo.
Huyu Denisi Nkane the Wonder Kid.
MDC Nkane Wandakidi.
Yule kibwana mdogo ila gaidi.
Bwana mdogo ila gaidi. Mweke beki, mweke winga uwe Faridi.
Na Shua Boy mweke kati utafaidi.
Nachua boy mweke kati utafaidi.
Ndo huyo huyo.
Huyo wanangu ndo huyo huyo. Ndo huyo huyo.
Ndo huyo huyo.
Wanangu ndo huyo huyo. Huyo huyo. Wanangu ndo huyo huyo. Ndo huyo huyo.
Ndo huyo huyo. Wanangu ndo huyo huyo.
Ndo huyo huyo.
Noma sana, noma.
Hapo unasikiliza biti sasa hapo.
Hapo biti hapo.
Hapo linatembea biti kwanza.
Hapo.
Biti kapiga huyo hapo. E music.
Let's go, let's go. Verse ya pili.
Hapo tena.
Huyo huyo.
Ndo huyo huyo.
Abu Twali Msheni.
Abu Twalibu Msheni. Kama Salosi, Kambole vibaskeli.
Marzaulsi amule kiveseli.
Sawa. Huyo Zawadi.
Zawadi tumuite Gifti.
Kizungumuite Kwako hapo.
Jobu jobu. Ai wanamuita Diki. Nitamgua shingo mguu wa roho.
Mguu wa shingo, mguu wa
Mwisho tunataka ushindi,
tunataka
Ushindi tuchukue ndoo.
tuchukue ndoo.
Ukijipindua na shuti kamba.
Ukijipindua na shuti kamba. Ibra Baka tumerinyuki tasa.
Maka ukitasa.
Na huyo Bigirimana wa Yulo
Huyu maana wewe Malisa ukimpita
Loma loma lisa
Tafaulo kwenye mikono ya Johora, si hatutupi taulo.
faulo. Ora si utupi taulo.
na iligoma
Na iligoma ukimaliza kusikiliza download.
Malisa download.
Ndo huyo huyo Morrison si ndo Benadi.
Huyo msanii Bryson uwe kama haya lowanga na maji.
David Bryson mwaga majaru mwaga na noma sana.
Mani wanaji.
Super talenti mpambanaji.
Let's go. Kazelona na Sindi na tena
Sema Sindi Nabi.
Ndo huyo huyo mwanangu, ndo huyo huyo.
Huyo wanangu ndo huyo huyo. Ndo huyo wanangu ndo huyo huyo.
Ndo huyo huyo.
Sawa sawa.
Ndo huyo huyo.
Noma sana.
Hapa huu noma uongo.
Noma sana yani.
Amekalili vesi zote.
Noma sana yani. Alafu anaimba yani anafurahi anavyoimba nyimbo yani.
Ana hisia zote.
Kalili anafurahi sana anavyoimba nyimbo.
Sawa.
Yani
Hii music tumekuja mjengoni hapa.
Oye oye.
Bwana nilikuwa nakusubiri utuwashie vitu, sasa vitu vimeshawaka hapa.
Karibu sana. Vitu viko on.
Unamwonaje Adil?
Yuko vizuri sana, yuko vizuri sana.
Anaimba kila kitu.
Amenifurahisha, amenifurahisha sana.
Amekuja humu ndani amesema leo anataka kuimba.
Karibu.
Yaani Adil, si unataka kuimba? Ushawahi kuingia studio siku yote au ndio leo mara ya kwanza?
Yaani ndio leo mara ya kwanza.
Sisi tunakuwekea hii, tunakuwekea mic na tukusikie unavyoimba.
Karibu sana.
Si hiyo ndio huyo huyo unaimba acapella. Yaani bila beat, si ndio?
Bila nini?
Bila beat.
Kama hii.
Au unataka beat?
Yaani eka biti. Mimi napenda yani ukipiga music na ka fresh.
Sawa.
Na nyoka.
Hii music leo tumtengenezee Adil kitu kimoja katika maisha yake ikiwa historia.
Afu yule
Hajawahi kuingia studio, kwa mara ya kwanza anaingia katika studio hii
umemwona Haji Manara, umeona alivyopiga wananchi.
ya High Grade Music.
Mwangalie mwimba kasida wana Simba. Mwimba kasida.
Ahmed Ally mwimba kasida.
Ananiponda.
Sawa. Hapa tunabidi tufanye jambo kwanza. Si ndio? Inabidi tufanye jambo, uongee na nani na E Music ya kufanyia kitu ambacho unakitaka, si ndio? Unataka kufanya nini?
Yaani Niimbe.
Unataka uimbe. Uimbe nini?
Nyimbo hiyo hiyo, yani mimi naipenda yenyewe.
Hiyo ndo huyo huyo.
Apige verse moja kwenye biti ya ndo huyo huyo, apige verse moja.
Apige verse moja kwa beat afu tuisikilize.
Alafu tuisikilize.
Mwanamichezo tunampa nafasi Adil ya kuimba verse moja. Atarekodi hapa E Music, atamrekodia katika studio hii hapa ya High Grade Music. Yes, hapa Sinza, ofisi kubwa, ofisi ambayo imetengeneza nyimbo hii moja ya ndo huyo huyo. Adil atuwekee, atuingizie sauti kwenye biti. Tunamshushia na
Subiri, let's say tu.
utaweza?
Anaweza huyo, anaweza. Mimi si nipo hapa.
Hawezi bwana wewe.
Anaweza.
Hawezi bwana.
Yani hapo mimi
Issue sio kuimba, issue kutembea na biti.
Anatembea huyo.
Atembei bwana na biti. Tuna play beat hapa, unatuwekea verse, si ndio?
yani kuimba.
Una rekodi eh.
Kuimba au kurekodi kuimba.
Kuimba na kurekodi si ndio unaimba? Kuimba si ndio ila kurekodi.
Ah, kuimba naweza.
Si anakurekodi hii music.
Kurekodi yani najua.
Na kurekodi mimi.
Anakurekodi yeye.
Wewe unasimama hapa.
Alafu mimi
Wewe unasimama hapo unatia verse.
Ngoja nikusetie huko.
Ngoja tuseti mambo huku.
Subiri, subiri, wait.
Anaua huyo, lazima aue huyo.
Hadi wewe uwe wapi kutembea na biti mchezo?
yani mimi unadhani
Huyu kutangaza ndo anaweza, lakini kuimba tu achie.
Huyo
kuimba siwezi mimi.
Huwezi kuimba.
Janiona hapa anavyoipiga music hapa.
Wewe unaimba si unafuatilishia tu nyimbo ikipita, biti yenyewe ikiwekwa unaimba. Biti yenyewe ikiwekwa hapa ndi unaenda unaimba.
Nini?
Yaani biti ikipigwa kama biti. Sogea hapa sasa kwenye mic yako hapa. Biti ikipigwa hapo unaimba wewe.
Sogea hapo.
Unaweza kuimba biti ikipigwa.
Subiri, subiri, subiri.
Huyu hawezi Sajei.
Anapiga huyo, huyo anapiga wewe.
Sajei unakuwa unamsupport hapa.
Huyo anapiga. Mimi si nipo hapa.
Biti una
Najua kupiga kidogo, yani kuipiga hata nusu.
jana aliko mimi sikatai kwamba kuimba bila biti.
Wewe unataka imbe kwenye beat.
Aimbe kwenye biti nijue.
Hapa hapa.
Utakuwa unaisikia biti huku. Hiyo. Tena isikize ndende.
Sogea mbele.
Hapa.
Atakwambia sasa kule producer. Wewe unawasiliana na producer huko.
Hapa ni music tu.
Ah, huyo anapita, unasikia huyo anaimba.
Hapa ni music.
Hapo anaijua yani
Hapo nishaimba hapo yeye sijui nikabonyeza.
Sawa, hapo tutajua kama Adil amepatia au amekosea.
Adil, tulia. Tulia fresh yani, ufanye vitu vizuri, acha makelele.
Tulia hapo hapo.
Eti anatuliza watu tulie.
Tutulie.
Ongea na producer kule. Hii music anafanya mambo yake hapa.
Yaani hapo ikiwekwa beat hapo bora nacheza hapo mpaka ija nyimbo na imba.
Sasa utaimba saa ngapi? Kama beat ikiko utacheza utaimba saa ngapi?
Subiri, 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 yani cha
Yani umesikiaje? Inapigwa tu hii alafu unaimba mwenyewe.
Huyo.
Sikiliza, sikiliza, let's say hii. Ukitaka apite, ukitaka apite.
Kwa nini uteseke na nyumba za kupanga, mara migogoro na wapangaji wenzako, bado mwenye nyumba naye akusumbue na kodi kila mwezi? Najua inakera sana, ila Josen Traders tumekuja kukurudishia tabasamu. Tunauza vifaa vya ujenzi original kwa bei poa kabisa. Njoo upate mbao, mabati ya aina zote, nondo, gypsum board, PVC board, marine boards, tiles, misumari na kadhalika. Kubwa kuliko ni kwamba unaweza kulipa kidogo kidogo kwa miezi 3 kwenye akaunti ya kampuni. Baada ya hapo unachukua vifaa vyako vya ujenzi. Usafiri ni bure kwa Dar es Salaam, pia kwa mikoani tutakuchangia nauli. Wasiliana nasi leo kwa namba 0713155352. Johnson Traders for your building solutions.